Tanzania ni sehemu ambayo tuna vyama vichache vya siasa.
Profesa anasema migogoro ndani ya vyama vya siasa sio kukua kwa demokrasia, bali amezungumza kama ni uchwala wa kidemokrasia, kwa maana wa viongozi ambao wanaanzisha hiyo migogoro. Wewe kwa upande wako na ukiwa kama kiongozi wa chama cha siasa, na ametoa mifano mingi ya vyama ambavyo vimeleta migogoro ndani yake wakazaliwa vyama vingine. Wewe Mheshimiwa Ndonge unaishi kwenye siasa kila itwayo leo, hebu tueleze, je, kukua kwa demokrasia kunasababishwa na migogoro ndani ya vyama vya siasa?
Asante mwenyekiti. Mimi kwa upande wangu na mawazo tofauti kidogo na mjumbe alopita, kwa sababu mimi naamini kuzaliwa ndo kuendelea. Yaani ukoo wote kama mnazaliana ndo mnaoendelea. Hivi ashumu kutoka 2000, kutoka 92 mpaka leo vingekuwa vyama vitano tu. Wengine wanatafasiri ndio maendeleo, lakini siasa tunahitaji uwanda mpana sana. Siasa tunahitaji nafasi, na ukiangalia kwa kila mgogoro uliotokea kwenye chama kulizaliwa na chama kingine. Kwa hiyo kama migogoro imetokea mitano, tulitoka kwenye vyama vitano mpaka tukaingia kwenye vyama 10. Mimi natafasiri kama ni maendeleo, sio kama tunarudi nyuma, kwa sababu mambo haya ya siasa, kwa nini vyama vinazaliwa na kwa nini kila chama kikisajiliwa kinapata watu? Mpaka leo bado watu wanahitaji kuingia kwenye siasa, lakini bado hawajaona chama cha kuingia. Yaani kuna watu mpaka leo wanahitaji kujiunga kwenye siasa, lakini mtu anakwenda anaratibu vyama vyote, anaona da, kweli nataka kuwa mwanasiasa lakini bado. Na ndio maana unawaona kuna watu wana mawazo ya kuwa mgombea binafsi, yani ipite sheria ya kugombea binafsi. Kwa sababu gani? Mtu mwenye mawazo kama haya, maana yake nini? Kama yupo kwenye chama basi akubaliane na chama alichokuwepo nacho, ama kama hayupo kwenye chama basi hajaona katika vyama vilivyopo kwamba yeye anaweza akafiti kwenye chama gani. Kwa hiyo kama kitatokea chama sasa hivi kikafanya mgogoro na ikatoka pande mbili na tukapata chama cha 20, mimi sizungumzi hayo kama tunarudi nyuma. Mimi hiyo nazungumzia kama tunakwenda mbele, kwa sababu watu bado wapo, na ukweli kabisa kwamba Tanzania ni sehemu ambayo tuna vyama vichache vya siasa. Mimi nikikaa nikisikiliza sehemu nyingine huko, unasikiliza labda Afrika Kusini unaambiwa kuna vyama sijui 30, unaenda sijui Malawi unaambiwa kuna vyama 40, ulipo sehemu kuna vyama mpaka 60, 70. Kwa hiyo Tanzania tuna vyama 19, yani hatuna hata 12, tuna 19. Kwa hiyo kama kitatokea chama kikaanzisha mgogoro, huo mgogoro isionekane watu wengine ndo wamekufa kisiasa. Kama itaonekana hao watu walioanzishiwa mgogoro na wakakubali yaishe, bwana nyie endeleeni na chama chetu au endeleeni na chama chetu, kwa sababu mlango bado upo, tukaenda tukafungua chama kingine, naamini watu ambao wataingia kwenye kile chama hawatakuwa wale wale, tutazalisha wanasiasa wapya. Kwa hiyo mimi natafasiri kama huo kwa migogoro ya Tanzania iliyotokea, kwa fatwa iliyotolewa hapo kwamba kila mgogoro wa chama ulizalisha chama kingine. Hakuna mgogoro ambao wa chama kilisababisha watu wengine wafe au wapotee kwenye siasa, ila kila mgogoro wa chama basi wanasiasa wale walichukua hatamu na kwenda kuanzisha chama kingine, na ndio maana leo tupo vyama 19, vilikuwa 23 vikafutwa hivyo, vilivyotokea vilikuwa 22, samani vilikuwa 22 vikafutwa vitatu, vikatokea hivyo vyama 19. Lakini bado vyama ni vichache, watu bado wanahitaji kujiunga kwenye chama, lakini kwa namna moja ama nyingine bado hawajaona chama cha kujiunga. Na ushahidi wa hilo, yani mtidawa wa hilo kwamba hauna mambo mbali, leo watu wanatamani sana kuwa na mgombea binafsi. Kwa nini mgombea binafsi? Kwa sababu wanaona vyama vilivyopo tulivyokuwa navyo bado wao hawajakizi au havijawashawishi kuingia.
Kwa hiyo sasa migogoro ya Kitanzania bado tunamshukuru Mungu sisi kama wanasiasa, au kwa upande wangu mimi kama mwanasiasa bado namshukuru Mungu kwamba ilizalisha, ijaondoa, ila mgogoro wa chama na serikali ndio kilisababisha kuondoa vyama vitatu na kubaki 19. Kwa hiyo mgogoro mbaya zaidi ni ule wa chama na serikali, vyama vya siasa na serikali, ndio maana vinafutwa. Lakini mgogoro wa ndani ya vyama mpaka sasa hivi vimetuzalishia. Kwa hiyo mimi siwezi kutafasiri kama mazao ni hasara, ila natafasiri kama mazao ni nini? Ni faida. Ila kinachoonekana, wanasiasa waliokuwa wazuri, ukitokea mgogoro huwa wanaenda kuanzisha chama, na wanasiasa waliokuwepo batili, wanasiasa waliosema hapo kiongozi mchwala, wanabaki kwenye chama kile, na ndio maana kinaonekana kama kile chama kimepungua nguvu, kwa sababu waliokuwa kwa kweli ndio walioenda kuanzisha chama, na naamini walobaki kama kinatokea chochote, kwa sababu wameshindwa kukipeleka chama mbele, na mwisho wa siku wanaombea hata chama labda kifutwe kwa sababu hawana uwezo. Lakini kwa upande mwingine, kwamba kwa swali lako ndugu mwenyekiti, mimi mpaka sasa natafasiri kwanza demokrasia imekuwa kwa sababu ya kuzalisha, vimezalishwa. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote ambacho kinaonekana kinachozalisha ni kinapungua, basi labda familia iwe masikini ndio mtu anaweza akasikitika kwamba tunazaa sana, lakini kuzaa ni maendeleo.
Watu wengi wanatafsiri kama wanaotoka kwenye migogoro ambayo inajitokeza ndani ya vyama na kwenda kuanzisha vyama vingine ni sehemu ya uloo wa madaraka, kwa sababu migogoro huwa inazaliwa wakati ambapo chama cha siasa kinataka kuzalisha viongozi wengine. Je, wananchi wanaposema kwamba migogoro hii inatokana na uloo wa madaraka na wanaoanzisha vyama vingine ni kwa sababu ya uloo wa madaraka, hii ikoje kwa upande wako?
Mimi upande wangu, kwa sababu nipo kwenye tasnia hii ya kisiasa, nimetoka kusema hapa kwamba mgogoro ulianza NCCR. Aliyetoka kwenye NCCR alipo move, kile chama kilichoenda kule kikaonekana kipo juu kuliko kilichoachwa. Kwa hiyo sijui hapa walokuwa na uloa madaraka walioachwa au walioenda, kwa sababu alioenda alifanikiwa, akufeli, alifanikiwa, aliobaki akafeli. Kwa hiyo kimsingi hizo ni zana.
Lakini naye akaja akafeli pia walivyo
Sara alifeli, lakini hajafeli baada ya kutoka pale. Yaani maamuzi ya kwanza alikuwa sahihi. Sasa baadaye na yeye ilikwenda akashindwa uwezo. Unajua kuna kitu kimoja, kuna kansa ya kisiasa Tanzania. Kuna kansa ya kisiasa. 99% wanasiasa wa Tanzania ni wale wale tangu vyama vingi vilivyoanzishwa. Tunazungumzia miaka 32 sasa. Miaka 34 sijui huko, 33.
62, 63,
Kutoka 93, 92 mpaka leo miaka 33, si ndio eh?
63.
Lakini 1992 mpaka leo 70% ya wanasiasa wanaonekana ni wale wale. Kwa hiyo kuna kufeli kisiasa, na ubaya zaidi siasa ya Tanzania imekuwa haina muda, yaani hakuna mwanasiasa mstaafu, hususan tukizungumzia kwenye hivi vyama ambavyo vina mgogoro, hakuna mwanasiasa mstaafu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, twende tu, hatuingilii vitu vya watu. Chama kimeanza na wabunge 4, kikaja hadi na wabunge 70, kimekuja hadi na mbunge mmoja, bado mwenyekiti anasema bado nipo. Unataka nini kitokee hadi tuone umefeli?
Unazungumzia Chadema?
Unataka tuone nini mpaka tuone sasa wewe umefeli? Kwa sababu chama cha siasa lengo lake ni kuchukua dola. Tumeanza kudogo, ukatupandisha mpaka kukubwa, ambao umetutoa kwenye 4 umetupeleka kwenye 70, ukatutoa kwenye 70 umeturudisha kwenye 1, na dalili zinaonesha unatupeleka kwenye 0. Tunaposema utoke sasa, mtu mwingine ashike hatamu, mtu hataki, na ndio migogoro inayotokea. Sasa kama mimi nina mawazo ya kukufanya leo chama hichi kitoke eneo moja kwenda eneo lingine, alafu kuna mtu ambaye katufikisha mpaka hapo alipo, uwezo wake umeisha na unaonekana umeisha, sio kwa maneno wala kwa maandishi, kwa vitendo, lakini bado anang'ang'ania. Nikichukua hatamu nikaanzisha chama kingine nitaonekana ninauloa madaraka, lakini hapana, naiokoa siasa, kwa sababu kama hao wengine wangekuwa, natoka kusema hapa, kama wasingeanzisha vyama leo tungebaki na vyama vingapi? Sijui 92 hivyo. Wakati huo mimi nasoma naona Sijajua kama vyama vingapi vya kwanza vilianzishwa, vilisajiliwa baada ya CCM, watu walisajili vyama vingapi? Tungebaki navyo vile vile. Kama tungebaki navyo vile vile, AFP leo isingekuwepo. Kama isingekuwepo AFP, Ndonge asingekuwa mwanasiasa. Kwa hiyo mimi kwa tafasilio naona demokrasia inakuwa na watu ambao wanaenda kuanzisha chama kingine, watu ambao wana maono. Sijawahi kumuona mtu ambaye kaenda kuanzisha chama kingine alafu ndo akafia huko huko akapotea kabisa. Bali naona kupungua nguvu kwa kile chama ambacho alichoondoka. Kwa mantikio, yule alioondoka ndo alikuwa mtu sahihi.